Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi at-tanzil: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha nnas, usikum bitaqwallahi azza wa jal, fa fi taqwahu subhanahu wa ta'ala mafazatu dunya wal akhirah. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, naihusia nafsi yangu na kukuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuna mafanikio katika maisha ya dunia na akhira. Ayuha nnas, enyi ndugu Waislamu, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba bure kuja kuishi katika maisha ya dunia pasina kuzingatia sheria yake yeye, pasina kuzingatia nidhamu ambayo ametuwekea sisi kupitia mitume wake. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi kwa lengo maalum, lengo la kumwabudia yeye peke yake pasina kumshirikisha. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudie mimi. Ndugu Waislamu, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ametubainishia kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kupitia maneno yake katika hadithi zake zilizokuwa sahihi njia salama ya kuweka kheri na baraka katika maisha yetu ya kila siku. Katika mazungumzo yetu tutaona njia miongoni mwa njia ambazo zitaleta kheri na baraka katika maisha yetu ya kila siku, ambayo maneno ambayo ni sehemu ya usia wa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Jambo la kwanza au sababu ya kwanza miongoni mwa sababu ambazo zitatuletea kheri na baraka katika maisha ya kila siku, al-imanu billahi subhanahu wa ta'ala, ni kuweka uhusiano mzuri baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa na imani thabiti, imani iliyokita ndani ya vifua vyetu. Fal imanu billahi subhanahu wa ta'ala bilitiqadi anna Allah subhanahu wa ta'ala wahidun, kitendo cha kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya vifua vyetu kwa kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo na yeye ni mmoja asiyekuwa na mshirika, fi rububiyatihi, katika ulezi wake na usimamizi wake, wa uluhiyatihi, na katika kuabudiwa kwake, wa fi asmaihi wa sifatihi, na katika majina yake matukufu na sifa zake zilizotakasika. Kuweka itikadi hii ndani ya vifua vyetu. Fayajibu an nu'mina billahi subhanahu wa ta'ala bi annahu rabbu kulli shay'in, ni wajibu kwetu sisi kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini kwamba yeye ndiye mlezi wa kila kitu, wa annahu almustahiqu lilibadati wahdahu, na yeye ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake, almutafarridu biasmaihi wa sifatihi, ambaye amepwekeka kwa majina yake mazuri na sifa zake zilizotakasika, wal amalu bidhalika, Na kuyafanyia kazi hayo. Hii ni njia ambayo inajenga uhusiano thabiti baina ya mja, baina ya Muislamu na baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inakuwa ni imani thabiti ambayo inaweka uhusiano mzuri baina ya mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bihadha al-iqrari yakunu al-insanu musliman, na kwa kupitia kukiri huku Muislamu kupitia kukiri huku binadamu anakuwa ni Muislamu, ma'a nutqi bishahadati alla ilaha illa Allah, pamoja na kuitamka shahada ya kushuhudia kwamba hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Muislamu anapoishi na itikadi hii, maisha yake yanakuwa ni ya kheri na baraka. Na jambo lingine ambalo litatengeneza uhusiano mzuri baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kubarikiwa katika maisha haya ya duniani na akhira, taqwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Talq ibn Habib rahimahullahu ta'ala, amesema Talq ibn Habib na Allah amrehemu, attaqwa, ucha Mungu, an ta'mala bi ta'ati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuifanyia kazi taa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala nurin min Allah, kwa kupitia mwongozo uliobeba nuru kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarju thawab Allah, unamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukitaraji malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa antajtaniba ma'siyati Allah, na kujiepusha na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala nurin min Allah, kwa kupitia mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takhafu iqab Allah, ukiwa unaihofu adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Talq ibn Habibi katika maelezo yake yanayozungumzia uchamungu akatuonesha uchamungu umesimama katika pande mbili. Pande ya kwanza ni kusimamia taa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza yote ambayo ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ambayo utayatimiza kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala yataleta kheri na baraka katika maisha ya duniani na maisha ya akhira. Mfano katika ibada ya sala, ibada ya sala ni wajibu Muislamu kuichunga na kuihifadhi, kama qala ahlul ilmi faqalu almuhafadhatu ala salati alfajri fi waqtiha jama'atan fil masjid, kuihifadhi sala ya alfajiri ndani ya muda wake, ukaisali kwa jamaa ndani ya msikiti nyuma ya imamu, ni jambo ambalo limejawa na fadhila nyingi sana, fadhila ambazo zimebainishwa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, simamisha sala tangu litakapopinduka jua mpaka litakapozama jua wakati wa usiku, wa Qur'an al-fajr, na ulazimiane na kisomo cha Qur'ani ndani ya sala ya alfajiri. Inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, kwa hakika kisomo cha Qur'ani ndani ya ibada ya sala ya alfajiri hushuhudiwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kauli ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, man salla as-subha fi jamaa, yule ambaye atasali sala ya asubuhi katika jamaa, fahuwa fi dhimmatillah, basi huyo atakuwa katika hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hali hii itapelekea maisha ya baraka, maisha ya baraka hapa duniani na kesho akhira. Na mfano wa kutimiza jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika upande wa miamala, al-iltizamu bisidqi fil bai'i wa adami al-ghish, kulazimiana na jambo la kusema ukweli katika miamala, katika jambo la biashara, na kutokuwa mdanganyifu, kuwadanganya watu ambao unaamiliana nao katika biashara. Wadalilu qawluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na mwongozo wa hili ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, Wafanyabiashara wawili, yani muuzaji na mwenye kununua, wanakuwa katika khiari ya makubaliano, ma lam yatafarraqa, maadamu hawajaachana kwa viwiliwili vyao. Fa in sadaqa wa bayyana, na ikiwa watazungumza ukweli katika makubaliano yao, wabayana, na wakafafanua yote yanayohusu biashara, kuanzia dosari, sifa ya biashara, wakawa ni wakweli na wawazi, burika lahuma fi bai'ihima, Allah subhanahu wa ta'ala atawashushia baraka katika makubaliano yao, katika biashara yao. Wa in katama wa kadhaba, na ikiwa wataficha, mtu akaficha dosari au aibu ambazo zinapatikana katika biashara, wakadhaba, na wakaongopa, muhiqat barakatu bai'ihima, Allah subhanahu wa ta'ala ataziondosha baraka katika biashara zao. Hii ni kwenye upande wa miamala, maisha ambayo tunayakimbilia kila siku katika miamala yetu. Ikiwa tutakuwa ni wakweli na wawazi katika miamala yetu, Allah subhanahu wa ta'ala atabariki maisha yetu katika maisha ya dunia, katika maisha ya dunia na akhira. Hiyo ni kwa upande katika mambo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kupitia maamrisho ya Allah ndani ya kitabu chake na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Jambo la pili, ijtinabul maasiya, kujiepusha na jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wa hilo ni katika upande wa ibada ya sala. Allah subhanahu wa ta'ala amewasema kwa ubaya wale ambao wanaacha ibada ya sala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yulqawna ghayya. Allah subhanahu wa ta'ala anawasema wale ambao wanaiacha ibada ya sala katika aya hii, fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakafata baada ya kupita waja wa Allah waliokuwa wema, kikafata kizazi ambacho kinaipoteza ibada ya sala, wattaba'u shahawat, na wakafata matamanio ya nafsi, mambo ya kidunia, starehe za kidunia, fasaufa yalqauna ghayya, watu hawa watakuja kuingia ndani ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya aya hii wamesema vibaya watu wenye kuiacha ibada ya sala. Hili ni katazo ambalo limekuja katika aya hii. Muislamu hatakiwi kuiacha ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ambayo itakuwa ni jambo la kwanza kabisa kuhesabiwa yeye siku ya Kiyama katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, baina ar-rajuli wa baina al-kufri tarku sala, kati ya mtu na kati ya ukafiri, kati ya mtu na kati ya ukafiri, yani kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kitendo cha kuiacha ibada ya sala. Hizi ni dalili na mwongozo ambao unatukanya sisi kutoyatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuyafanya maasi ya Allah, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutofanya maamrisho yake. Hiyo ni katika upande wa ibada. Ama katika upande wa miamala, faqala ahlul ilm, wakasema wanawazuoni, albay'u birriba au at-ta'amulu bilmuharramat, kufanya biashara ambazo zina riba ndani yake au kuamiliana kwa vitu ambavyo ameviharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, na Allah subhanahu wa ta'ala ameihalalisha biashara na akaiharamisha riba. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, la'ana Allahu akila riba wa mukila, Allah subhanahu wa ta'ala amemlani mwenye kula riba na yule ambaye ataisimamia. Haya ni makatazo yaliyokuja katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, yatatufanya sisi tujiepushe na kitendo cha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnas, usikum bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi taqwahu subhanahu wa ta'ala mafazatu dunya wal akhirah, katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuna mafanikio katika maisha ya dunia na akhira.
Fatubu ila Allahi jami'an wastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ayuha nnas, ayuha almuslimun, usikum bitaqwallahi azza wa jalla, fa fi taqwahu subhanahu wa ta'ala mafazatu dunya wal akhirah. Ndugu Waislamu, naendelea kuihusia nafsi yangu na kukuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kuna mafanikio yetu katika maisha ya dunia na akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya kitabu chake, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, na lau watu walau watu wa miji wangemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa na kumcha, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tungewafungulia baraka zinazotoka juu mbinguni, wal ard, na zile ambazo zinapatikana ardhini. Walakin kadhabu, lakini watu wa miji wakawakadhibisha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, tukawaadhibu kupitia yale ambayo walikuwa wakiyachuma. Mazungumzo haya ya Allah subhanahu wa ta'ala yanawazungumzia wale watu ambao walipelekewa mitume, watu wa Nuh, watu wa Saleh, watu wa Shuaib na wengineo katika watu ambao walipelekewa mitume. Na lau wangewasikiliza mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakamtii Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mafunzo ya mitume, wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo aliwakataza, Allah subhanahu wa ta'ala angewafungulia milango ya baraka. Kwa haya ni mazungumzo maalum yaliyoelekezwa kwao, lakini wakati huo huo maana yake inaenea. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anakusudia kutukanya tusije tukaangukia katika njia ambazo walipita wale ambao walikuwa kabla yetu katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala ahlul ilmi fi hadhihi al-aya kullu mujtama'in yud'a ila al-imani wattaqwa, jamii yoyote ile ambayo italinganiwa katika jambo la kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fa in ajab, jamii ya watu hao ikiwa itaitikia wito wa kumwamini Allah na kumcha yeye, nala albarakati, jamii hiyo itafungukiwa na milango ya baraka. Wa illa halat bihi almadarra, kinyume na hivyo jamii hiyo itapatwa na misukosuko, madhara ya aina mbalimbali. Katika aya hii pia tunapata faida. Al-ayatu tudhakkiruna, aya hii inatukumbusha anna saadata almujtamaati, kwamba kutengemaa kwa jamii mbalimbali, furaha na maisha mazuri yanayopatikana katika jamii mbalimbali, murtabitatun bi ta'ati llah, furaha yao, kutengemaa kwao kunafungamana na jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala al-Hasan al-Basri, kama alivyosema al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, ma zalat barakatu samawati wal ard, zitaendelea kushuka baraka za mbinguni na baraka za ardhini. Ma zalat barakatun minas samai wal ardi mamnu'atun, zitaendelea kuzuiwa baraka zinazotoka juu mbinguni na ardhini. An hadhihi al-ummati, kwa umma huu, umma wa Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, litarkihim taqwa, kwa sababu ya kitendo cha kuacha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya ni maelezo ambayo yanatuonesha sisi ili tuweze kupata mwongozo, tuweze kushikamana na mwongozo huu katika mazungumzo haya, tuweze kushikamana na mwongozo huu ambao tumewaona kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupata kheri za Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze kupata milango, tuweze kufunguliwa milango ya baraka inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze kufungukiwa na milango ya baraka zinazopatikana katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kukuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Na juu ya kuzisafisha imani zetu. Uhusiano huu wa kumwamini Allah vizuri, kuwa na imani thabiti, na uhusiano wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii yeye na kujiepusha na makatazo, ndiyo salama yetu katika familia zetu, wake zetu, watoto wetu. Tutafanikiwa katika maisha ya dunia na akhira. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.